Maisha yetu ya kila siku. Leo katika vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo katika maisha yetu sisi Waislamu tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mambo makubwa ambayo ameendelea kutufanyia. Kwanza ni msikiti mkubwa ule wa BAKWATA pale. Msikiti mkubwa wa BAKWATA ule ni moja kati ya zawadi ambayo Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa cheo chake na uraisi ambao Mwenyezi Mungu amemjalia, alipokuja mfalme, basi jambo la kwanza kabisa sote tunaelewa historia kwamba alimwambia mfalme wajengee Waislamu msikiti, na leo tumeona msikiti wa kihistoria ule ambao uko pale BAKWATA, na msikiti ule muda si mrefu utafunguliwa. Kwa hilo nasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumwambia mfalme wa Morocco fanya chochote katika nchi yetu ya Tanzania. Angemwambia labda kajenge uwanja au kafanye nini au fanya kitu chochote, lakini akasema nataka uwajengee Waislamu msikiti, na msikiti umejengwa pale BAKWATA tenye wenye hadhi kubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Mimi nimetembea Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na nchi ambazo zimetuzunguka Zambia pamoja na Msumbiji. Sijaona msikiti mkubwa kama ule wenye hadhi nzuri ambao tukienda kufanya ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi mtu unakuwa na atmaanina alqulubi, unakuwa na utulivu ndani ya nafsi kwamba umeingia katika msikiti. Kwa hilo tunampongeza Rais John Pombe Joseph Magufuli, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na kumwezesha kwa kujalia moyo wa huruma ndani yake kwa msikiti ule wa BAKWATA. Lakini hivi karibuni haitoshi, tukamwona Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kanisani akichangisha msikiti ambao upo ni mdogo, lakini kwa mapenzi yake amechangisha ule msikiti uvunjwe ujengwe mkubwa. Kwa hili nalo tunampongeza rais tena kwa dhati kabisa na kwa moyo mkubwa, na mimi pia nachomekea hapo na kuomba pia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kule kwetu Handeni vijijini, basi ikiwezekana tupate msikiti pia pale Handeni vijijini, ambao msikiti huo utakuwa chachu ya kuanzishwa na wewe. Tunaomba pia tupate msikiti pale mkubwa kabisa, ikiwezekana Mkata ama Kabuku hilo. Lakini msikiti huu umechangishwa zikapatikana zaidi ya milioni 40 na alhamdulillah, wakajitokeza watu kina Rostam Aziz na nani, na baada ya mkutano ukafanyika Dodoma wa maridhiano uliokuwa ukiongozwa na kina Sheikh Ahadi Musa Salum, tukaona pale Alifu amechangia zaidi ya milioni 10, tukamwona Azim Dewji amechangia zaidi ya milioni 10. Lakini hawa wote waliojitokeza ni Waislamu, wamemuunga mkono rais juu ya ujenzi ule wa msikiti. Ni baada ya mheshimiwa huyu kwa mapenzi na huruma na kutokubagua dini yoyote, kutokubagua dhehebu lolote, na alisema tunachangisha leo msikiti, kesho tutakuja tutachangisha kama ni kanisa, kama ni la Wasabato, kama ni la Walutheri, kama ni la Wapentekosti, ili mradi Tanzania iwe moja. Tumeona mjumbe katibu wa Baraza la Ulama Taifa Muadham Fadhilatu Sheikh Hassan Chizenga ametolea ufafanuzi na akasema halina tatizo lolote, na mimi nina support, ninasema kwamba rais huyu anastahili aombewe dua kwa sababu ni mtu ambaye amemtanguliza Mungu mbele katika kila hatua ya maisha yake. Kujenga msikiti si jambo dogo sana. Hapa kwetu Tanzania tuliona misikiti inajengwa mingi tu. Hata Diamond Platnumz amejenga msikiti Kigoma, Alikiba amejenga msikiti Tabata. Wewe ambaye utakayetoka mapovu, hebu jiulize umemfanyia nini Mungu kwanza katika hatua ya maisha yako? Umemfanyia nini Mungu katika hatua ya maisha yako? Na moja katika hatua ambazo tuliona Rais Benjamin Mkapa alitoa uwanja, alitoa majengo kwa ajili ya chuo kikuu cha Kiislamu na watoto wa Kiislamu wanasoma pale. Majengo ya serikali ikaidhinisha chuo kikuu cha Kiislamu, watu wanasomeshwa, ikiwemo na Qur'ani ipo inasomeshwa mule. Lakini aliyetoa majengo hayo ni nani? Alikuwa ni Mheshimiwa John Pombe, alikuwa ni Mheshimiwa Benjamin William. Leo tumemwona Mheshimiwa Rais nani Magufuli ametuwezesha kwa kauli yake, msikiti umejengwa BAKWATA pale kwa mapenzi makubwa, tena tunastarehe na kufurahi. Msikiti tumeona kule Dodoma washakabidhiwa jeshi kwa ajili ya kujenga ule msikiti, na baada ya muda tutaona mafanikio makubwa katika ule msikiti. Lakini haitoshi, tulimuona Kiongozi wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Kishki ameenda kule Chato kumkabidhi rais msikiti. Amemwambia Magufuli, tunakujengea msikiti Chato. Anaposema kwamba tunakujengea msikiti Chato, sio kwamba yeye Mheshimiwa Rais akaswali, maana yake wana Chato ambao ni Waislamu wao wameutoa msikiti ule kwa niaba yao, wanamkabidhi rais, na msikiti wakamkabidhi Rais Magufuli. Tumeona vyombo vyote vya habari tunaviona pale. Kwa hivyo kwa hili mimi kama Muislamu binafsi nampongeza Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na tunamwambia bado Tanzania tunahitaji misikiti mingi mno. Kwa uwepo wake yeye katika madaraka, atujalie tupate misikiti mingi mno, na ikiwezekana tupate na vyuo vingi mno. Alhamdulillah, matajiri jitokezeni, jengeni misikiti. Hii ni kuonyesha kwamba pia nyinyi mpo. Jengeni misikiti, jengeni madrasa, jengeni shule za Kiislamu, jengeni vyuo vikuu, ili muache athari mtakapoondoka hapa duniani, mjue kwamba kuna athari kubwa mmeiacha. Haitoshi hiyo, hata kule Butiama tumeona msikiti. Nenda kaangalia ule msikiti wa Butiama, asili yake nani, aidha aliujenga au nani ilikuwa ni sababu ya msikiti ule kujengwa Butiama. Lakini watu wanaenda pale kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na wala sio kwa ajili ya kumwabudu shetani, ila ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa mapenzi makubwa ya rais wetu huyu mpendwa, ambaye siku zote tunasema kwamba anamtanguliza Mungu, anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tunashukuru na tunasema Mwenyezi Mungu amjalie, na Waislamu tumuombee dua Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tumuombee dua na tumpe shukurani za kura zetu za ndio, ili amalizie miaka 5 mingine, ikiwezekana kwa miaka 5 inayokuja na shule kwa kupitia yeye. Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu atamwezesha hilo na atashinda kwa kishindo. Umeona bwana, wenye kutoka mapovu watoke mapovu, lakini sisi tunashukuru kwa msikiti tuliojengewa na tutakwenda kuswali kwenye huo msikiti. Inshallah Mwenyezi Mungu atuletee kheri na atupe mwisho mwema. Alhamdulillah. Leo tunampongeza bwana mkubwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwezesha kutujengea msikiti mkubwa ambao unajengwa pale Dodoma, na yeye ndiye alianza kuuchangisha kanisani. Hakuna tatizo, viongozi wetu washatoa kauli ambao wamesoma, wana ilmu, kauli zimeshatoka nzuri kabisa. Wewe utakayetoa kauli yako utakuwa na roho mbaya na kijiba cha roho.